Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo, tutakwenda kuangalia hekima 5 ambazo zitakusaidia kuweza kujisamehe. Kuna changamoto kubwa sana ambayo imeharibu maisha ya watu wengi sana kwa sababu ya kushindwa kujisamehe. Kwa hiyo katika kipindi hichi tutakwenda kuangalia hizo hekima 5 ambazo zitakusaidia kujisamehe. Karibu sana Nuru ya Maisha. Kuto kujisamehe ni kuishi katika hatia. Kuna mambo ambayo uliyafanya huko nyuma, lakini haya mambo kwa sababu ulikuwa hujajisamehe yanaendelea kukutesa na kukutesa, na yayo mambo yanapelekea wewe kupoteza ujasiri kwenye maisha yako, yanafanyika vizuizi kwenye maisha yako, yanakutengezea tabia ya kulalamika, kunung'unika, lakini kutengeneza picha ya kujiona duni na kwamba wewe haufai, wewe hauwezi na kadhalika. Lakini nyingine inapelekea mpaka mtu anapata shida ya kiafya kwa sababu ya mawazo aliyokuwa nayo ambayo yanatokana na kuto kujisamehe. Kwa hiyo Mungu atatusaidia, tutakwenda kuangalia taratibu hekima 5 ambazo zitakusaidia wewe hapo uweze kujisamehe. Na tuangalie kile kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 7, taanza ule mstari wa 20 pale mpaka wa 23. Naomba usikilize vizuri hekima za Mungu zinavyosema. Biblia inaniambia hivi: bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Mstari wa 21, tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa, usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe ali anakutukana. Mstari wa 22, kwa kuwa mara nyingi moyo wako pia unajua ya kwamba wewe mwenyewe umewatukana watu wengine. Mstari wa 23, mambo hayo yote mimi nimehakikisha katika hekima. Nilisema mimi nitakuwa na hekima, lakini imefarakana nami. Huyo ni mtumishi wa Mungu Sulemani, anatupa uzoefu wake katika maisha, hekima ya Mungu ilivyokuwa anatenda kazi katika maisha yake. Kupitia mistari hii tuliyosoma ya Mhubiri ule mlango wa 7 20 mpaka 23, tunapata hekima 5 za kutusaidia. Hekima ya kwanza ambayo itakusaidia kujisamehe katika maisha yako ni kutambua ya kwamba wewe huwezi kurudisha muda nyuma ili kurekebisha makosa uliyoyafanya.
Lakini unaweza kujifunza kupitia hayo makosa, na hii ndiyo itakusaidia kuwa na utayari ndani yako wa kujisamehe. Na unapojifunza kupitia makosa yako, inakusaidia usirudie makosa, lakini inafungua fursa nyingine kwenye maisha yako. Hekima ya pili ni hii: kumbuka siku zote kwenye maisha yako, huwezi kuzuia mawazo au maneno mabaya yanayosemwa na watu wengine juu yako. Huwezi kuzuia, lakini unachoweza kufanya ni kuzuia hayo mawazo mabaya au hayo maneno mabaya juu yako yasipate nafasi kwenye moyo wako, na hii itakusaidia ili moyo wako usijae vitu ambavyo havina maana. Maana Biblia inanikumbusha, linda moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana hapo ndipo itokapo chemchemi ya uzima. Kwa hiyo hiyo hekima itakusaidia kuwa tayari kujisamehe kwa maneno ambayo umesikia kutoka kwa watu au mawazo mabaya ambayo watu wanakuwazia juu yako, hayatakuwa kizuizi cha wewe kustawi. Hiyo ni hekima ya pili. Hekima ya tatu, asiyekubali mapito aliyopita au makosa aliyofanya kwenye maisha yake, asiyekubali hayo makosa au hayo mapito yanakuwa mapigo kwenye maisha yake. Kwa hiyo jifunze kukubali makosa ambayo uliyafanya. Jifunze kukubali nyakati ngumu ulizopitia kwenye maisha yako. Inakusaidia kupata neema mbele za Mungu na kufanyika faida katika hayo mambo magumu ambayo umepitia. Hiyo itakusaidia sana kujisamehe kwenye maisha yako na kusonga mbele. Kwa hiyo Mungu akusaidie ili hizi hekima zipate nafasi kwenye maisha yako. Hekima ya nne, kumbuka maisha ni safari, na hii safari ina mabonde, ina milima. Kwa hiyo unapoanza hii safari ya mabonde na milima, ukumbuke ya kwamba kuna kujifunza, kuna kujijenga, lakini kuna kurekebisha yale ambayo tumekosea na kusonga mbele. Tambua siku zote. Kwa hiyo katika kujifunza kuna kukosea, na kukosea ni sehemu ya maisha. Kuna kuumizwa ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo uwe na utayari ndani yako wa kusamehe, kwa sababu ni sehemu ya maisha. Tunza kwako, itakuwa rahisi sana kujisamehe kwa watu waliokuumiza au waliokufanyia kitu chochote kigumu kwenye maisha yako. Utakuwa na utayari wa kusamehe kwa sababu ni sehemu ya maisha.
Tano, jifunze kujipongeza katika yale mambo mazuri ambayo umeyafanya kwenye maisha yako. Lakini vile vile jifunze kujivumilia katika tabia ambazo bado hujafanikiwa kuziacha, lakini ndani yako unataka kuziacha. Jifunze kujivumilia, na hii itakusaidia usijilaumu, usinung'unike, na ile neema ya Mungu itakuwepo kukusaidia kuvuka kwenye hizo hatua. Ukishaanza kufanya namna hiyo, kujilaumu kwako haitakuwepo. Utakuwa na utayari wa kujisamehe, na ukishajisamehe, uwe na uhakika neema ya Mungu inakuwa juu yako kukufanikisha ili upate kusonga mbele. Kwa hiyo Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe kutunza hizi hekima tano ambazo tumeziangalia katika kipindi chetu, zikafanyike kuwa baraka kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Usiache kuangalia vipindi vyetu vya Nuru ya Maisha. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako. Mungu akubariki sana.